Kifo cha Rex Masai umechukua mwelekeo mpya baada ya huduma ya kitaifa ya polisi NPS kupitia wakili wake Moses Kipkosgei kushutumu ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP kwa kuharakisha hitimisho kuwa polisi walihusika katika mauaji hayo. Kipkosgei alidai kuwa DPP aliagiza mamlaka huru ya kuchunguza utendakazi wa polisi IPOA kuanza uchunguzi saa chache tu baada ya tukio la Juni mwaka 2024 bila ushahidi wowote wa moja kwa moja, akisema hatua hiyo inaonyesha kuwa tayari kulikuwa na mtazamo kwamba risasi iliyomuua Masai ilifyatuliwa na polisi. Wakati huo huo, NPS na DPP zimewasilisha orodha tofauti za mashahidi kutoka hospitali ya Bliss na IPOA, hatua inayolenga kufafanua ni nini hasa ilisababisha kifo cha Rex Masai kilichotokea wakati wa maandamano ya kupinga serikali jijini Nairobi mwaka uliopita.
Via letter. We have not seen the letter, and we also do not intend to leave any stone unturned. Earlier on, when we were starting these proceedings, we had requested the DIG to come and testify. He's also a very crucial witness in terms of some documents that we wanted from the NPS.
Their testimony recorded by the court. It sets out the justification why those witnesses ought to testify for the sake of truth and justice. We will ask Your Honor to look at that letter. Possibly you can give us your directions on that letter and the contents thereof. It is our submission, Your Honor, that there are significant gaps in